Yes. Je, unajua kwamba kurekodi video yako ikiwa na sauti ndogo ni hatari sana? Sawa. Mimi leo nitaenda kuelekeza namna gani ambavyo unavyoweza ukapandisha sauti ya video yako. Unajua kwa mara ya kwanza ukiwa na rekodi video alafu ikatoka kwa sauti ndogo sana inakuwa inakera. Sawa, endapo ukiwa umerekodi video yako ni nzuri lakini sauti ndogo. Mimi nitaenda kuelekeza namna ya kuweza kuadjust sauti yako ama kuboost sauti ya video yako ambayo umerekodi kwa sauti ndogo. Tena moja kwa moja niende nikakuelekeza. Let's go.
Kwa hiyo video ambayo umeirekodi mara ya kwanza au umeirekodi muda wowote ule, sasa jinsi ya kuweza ukaboost, moja kwa moja utaingia katika Chrome, sawa, katika website yako yoyote ile, either Chrome ama Google, ndio. Then sasa utakuja hapa utaandika video volume booster, sawa. Utaandika hapa hivi, kufundisha na kufanya kazi, maana unaweza ukaandika hivyo tu alafu ukakimbia, hautoshawishika kabisa. Kuna yani huko sehemu za mbele zitakushinda, usikalili. Ni rahisi lakini itabidi ufuate hatua kwa hatua hapa nitakazokuelekeza. Utaingia hapa katika video booster hapa, booster. Right. Ukishafika hapa utachagua file, utachagua open file ambako ukumbuke sehemu gani ambako video yako imejisave. Kwa hiyo utaingia hapo kwenye open. Then hapa kama unachukua picha hapo hapo ama video hapo hapo, kama unachukua video hapo hapo basi utarekodi hapa, utabonyeza hapo kwenye kamera, utachukua na elimu, utachukua video hapo pamoja na kufanya editing. Lakini kama una video ambayo umekwisha rekodi, basi utakuja hapa kwenye files. Kisha kwenye files, mimi nina video zangu hizo hapo, nahitaji hii hapa moja nifanyie boosting hapa. Utakuja hapa matangazo yao, uta close. Kisha malizika kama hivi, utakuja umeona hapa hii asilimia hapa, uta adjust hapa. Umeona unaweka sauti unavyotaka wewe. Ukiangalia kwa mara ya kwanza sauti ambayo ilikuwepo ni
Yes. Je, unajua kwamba kurekodi video yako ikiwa na sauti ndogo ni hatari sana? Sawa.
ni sauti ambayo ni ndogo sana, lakini tunahitaji sasa iongezeke zaidi, tusikie differ, tusikie tofauti hapo. Tunaongeza, tunaweka hadi 300 au tuweke hadi 100 na
Je, leo nitaenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapandisha sauti ya video
inapanda. Okay, tuongeze hadi mwisho.
yako. Unajua kwa mara ya kwanza ukiwa na rekodi video alafu ikatoka kwa sauti ndogo sana inakuwa inakera. Sawa, endapo ukiwa umerekodi video yako ni nzuri lakini sauti ndogo.
Umeona? Kwa hiyo ndio inapokuwa kama hivyo. Ukishamaliza hapo, basi utafanyaje? Utasave. Utakuja hapo utasave. Ukisha save basi utabonyeza hapa hivi tena save hapa. Yes, ukishabonyeza hivyo basi utakuwa tayari, inaendelea huku hivi kujinailio kuingia, itakuwa inaendelea hii hapa hivi kudownloadika. Kisha downloadika, basi sauti yako ndio kama unavyoona hapo imekuwa ni tofauti. Sasa hivi imekuwa imeadjust, imekuwa ni kubwa zaidi, kubwa yani mtu kiasi cha kwamba akiongeza kidogo tu sauti anakupata vizuri, anakusikia vizuri, safi. Okay, basi kipindi kingine kitakachofuata sasa nitaenda kuelekeza kama utakuwa unahitaji, na ili uipate hiyo video nitakayoenda kuelekeza ni video nzuri na mimi utaipenda endapo kama ukiwa creator, content creator ama ukiwa tu video, yani ni kawaida tunataka kurekodi video zako za kawaida na ukasikika vizuri, pamoja na pia nitafundisha sasa kitu ambacho nitaenda kufundisha ni namna ya kuweza kuweka subtitle. Ya, inaamini watu wengi sana wanatamani kuweka subtitle katika video zao, na hapa nitaenda kuelekeza moja kwa moja katika video inayofuata. Na kuomba tu ili mradi sasa upate iwe rahisi kwako kupata, basi usubscribe hapo.
Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video zetu. Na kushukuru sana, asante.